Yeah, my people, Gen Z wameweza kuona huyu baba ambaye anatoa ma videos, ma content akitusi Rigathi Gachagua, na kunasemekana amelipwa pesa. According to the sources, kunasemekana amelipwa pesa na county government ya huko hivyo ndivyo aweze kuvuruga Rigathi Gachagua. Hatuna uhakika, ni fununu ambazo zinatokea kule mashinani, unajua kuwezi kosa. And so that guy amekuwa akishoot content mingi sana akitusi Rigathi Gachagua na ambazo hazifurahishi kamwe. Hebu kwanza utazame hiyo video.
Atongoria amwe mabangire na maigire wira wa kwaragia ofisi mutheri. Mundu wi muthure ni andu no ndukarie ta mundu mugima. Utawahi ongea kama mtu mzima. Itakuwaje wewe ni kiongozi wa mboma na waragia wana? Indi ciothe ni gutindaga ukirumana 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 ugiciragia wi mundu mugi muno. In fact, there must have been a mistake that was made by the people to elect you. You should have been at home by now. For so long as you are behaving in such a manner, my friend, you are not supposed to lead the people you are trying to lead today. Tondu riu ungikorwo ukivecana example ifana atia wita mutongoria, angikorwo andu ngibatongoria rengi ma iguru riaku gitio umunthi uraria u rucio uraria u. Respect people, my friend. Wewe lazima tutakunyorosha, witikie kana urege, lazima. Gachagua na watu yako hamuna adabu. Unatuma watu hapa Embu wanakuja kuongea, then wewe unapiga simu unatukana watu kwa simu, inawekwa kwa microphone. Wewe mzee, wewe kuwa na heshima na ujue Embu sio Nyeri, my friend. Sisi ni wa Embu, sisi ni wa Embu na hatupendangi ujinga. Hiyo kamutu unatumia hapo tutakafunza adabu.
Yeah, Gen Z wameweza kumwambiaje he should respect Rigathi Gachagua hata kama hana any seat pale kwa government. Kwa sababu gani? Hii mambo ati inakushida ati ukimtusi mtusi na wewe ni raia wa kawaida, bro, it's not making sense. And so my people, acha tutazame hiyo video tuone vile walisema, ndivyo tujue vile mambo itakuwa.
One term.
One term.
Yes, leo hata hastaki hata kusoma script sababu hakuna haja. Pale upande wa Mbeere North, si ndio? Tuko wapi? Tuko Mbeere North. Yes, nimeona kuna kajinga kasaitani kadogo hapo. In fact I was investigating nijue kwake ni wapi. Na Riggy G hapo msitishwe, nishajua ni wapi. Wewe kamuzee, jaribu kutupa mawe moja.
Kamze. Kamze.
Jaribu kurushia Gachagua mawe moja. Jaribu. Simu zao umesema ati tusiseme jaribu. Mimi nimesema jaribu. Jaribu kutupa kamawe moja, kamawe moja ndio utajua Mbeere sio yako. Lazima tuheshimiane hii Kenya. Lazima kukuwe na ile kitu inaitwa peaceful coexistence.
Yes, of
Na Mr. President, I think you are national symbol of unity. And if you are national symbol of unity, kwa nini utume kina Itubi and the rest wapange goons wengine hapo? Kwanza kuna Mkisii, goon mbaya sana.
Mkisii alaaniwe.
Nimemuona hapo, nimewajua. Nimewajua wote.
Alaaniwe huyo.
Wacha kuvaa kofia, mimi namjua personally. Let me tell you guys. Wewe jaribu kuvuruga Riggy G yako huko 10 days. Ndio mtajua Riggy G ako na watu wake. So pale upande wa Mbeere North, the people are pro Riggy G. The people are pro JB Muturi and the people are pro Karis.
Ehe.
Watu wanasema hoteli inafungwa tarehe 26. After Riggy G amefanya mkutano yake ya mwisho tarehe 25, watamwaga pesa kidogo tarehe 26.
Hoteli fungwa.
Wakikula hiyo hoteli inafungwa. Namno, let me tell you, Bwana President, mwaga pesa kabisa, lakini vile unamwaga pesa hivyo ndivyo tutakumwaga shimo la tewa 2027. Ama namna gani? Na si ni one term? Hata hii inaitwa Kindiki ajaribu kuvuruga amani pale Mbeere North, si bado ni one term? Hata Ruto ajaribu kuvuruga amani, si bado ni one term? So endeleeni na upuzi yenu. Hatuwezi kuwa ati Kenya kuna watu wako na haki ya kuishi peacefully na wengine hawana haki.